Mafunzo matatu muhimu kutoka kwa Leicester City. Msimu wa mwaka 2015-16 kumetokea tukio la muhimu sana katika ulimwengu wa soka. Baada ya timu ya Leicester City kutangazwa kuwa ni bingwa wa ligi kuu ya Uingereza. Pengine ingekuwa imeshinda timu kubwa kama Manchester United ama Chelsea, isingekuwa tukio kubwa sana. Lakini ukweli ni kwamba timu iliyoshinda haikuwa katika matarajio ya wengi. Basi habari hii ilikuwa ni ya muhimu na kubwa sana kila mahali. Katika ushindi wa Leicester City kuna masomo makubwa sana matatu ambayo ukiweza kuyaona na kuyatafsiri katika maisha yako ya kawaida yatakusaidia sana kujifunza na wewe pia kujikuta unapata ushindi wa kupata kombe katika kuelekea ndoto yako. Kwanza ni ule ukweli kwamba katika historia ya miaka 132 timu hii ilikuwa haijawahi kuchukua kabisa ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza. Wakati ligi ilipokuwa inaanza, hakuna mtu wa kawaida aliyewahi kudhani kuwa Leicester ingeweza kuchukua ubingwa hata kidogo, kwa sababu haijawahi kuwa na historia ya namna hiyo. Wengi waliichukulia kama timu iliyozoea kushiriki na kusindikiza timu kubwa, ila kwa wakati huu ilikuwa tofauti. Katika hali isiyo ya kawaida, Leicester City imetengeneza historia mpya. Nawe pia unaweza kutengeneza historia mpya. Hii inamaanisha mawazo na fikra za watu juu ya unaweza kufanikiwa kwa kiwango gani hayana uwezo wa kukuwekea ukomo wa mafanikio. Hata kama kila mtu anaona wewe huwezi kufanikiwa ama kufika mbali katika kuelekea ndoto yako, unachotakiwa kufanya ni kuwathibitishia kuwa unaweza kufanya zaidi ya wanavyofikiri. Ndio maana mwenye hekima mmoja aliwahi kusema, hakuna kitu kizuri kama kufanikiwa katika kile ambacho wengine walisema hauwezi kufanikiwa. Jambo la pili ni ukweli kwamba msimu uliopita ni timu hii ilikuwa inajitahidi isishuke daraja. Ni kusema kuwa imetoka kuwa mkia hadi kuwa nambari moja ndani ya msimu mmoja. Haya mafanikio si ya kawaida. Ni kama mtu kutoka kuwa maskini wa kutupwa na kuja kuwa tajiri anayeajiri maelfu ya watu kwa muda mfupi. Mara nyingine huwa tunaziruhusu historia zetu zituzuie kufikia ndoto zetu. Huwa tunapotaka kujaribu tena tunakumbuka jinsi tulivyofeli pale tulipojaribu mara ya mwisho. Tukikumbuka tulivyofeli, basi huwa tunakata tamaa na tunaacha kuamini tena. Hiki kilichofanywa na Leicester City kinaitwa from zero to hero, yani kutoka hohehahe hadi kuwa shujaa. Swala muhimu sio kuwa uliwahi kufeli vibaya namna gani huko nyuma, hapana. Swala kubwa ni kuamua kutengeneza historia yako mpya, na inawezekana. Sahau yote ya kukatisha tamaa yaliyopita na anza kuamini na kuishi ndoto yako kwa upya. Jambo la tatu kwenye ushindi wa Leicester City ni kumuhusu kocha wao Claudio Ranieri, ambaye mwaka 2014 alifukuzwa kutoka kuwa kocha wa Ugiriki baada ya timu hiyo kufungwa na visiwa vya Faroe. Ukweli ni kwamba alionekana ni kocha aliyefeli sana na hana ujuzi. Na ili kuthibitisha hilo, kuna wakati akiwa Italia, Jose Mourinho alishawahi kusema kuwa Ranieri amezeeka sana na hawezi tena kuwa na falsafa mpya ya ushindi. Jose Mourinho alimtaja Ranieri kama mtu mwenye miaka 70, ingawa kwa wakati huo alikuwa na miaka 54 tu. Leo Ranieri amechukua kombe akiwa ligi moja na timu ambayo Jose Mourinho anaifundisha. Ndivyo maisha yalivyo. Ndio maana Frank Sinatra aliwahi kusema, the best revenge is massive success, akimaanisha kisasi kizuri kwa maadui zako ni kuwa na mafanikio makubwa sana. Ndivyo Ranieri alivyoishi. Kuna wakati hauhitaji kubishana na wanaokudharau au wanaokusema vibaya. Fanya bidii kuishi ndoto yako na acha mafanikio yako yazungumze kwa niaba yako. Bendi moja maarufu hapa nchini iliwahi kuimba wimbo na kusema, mtoto acha kupiga mayowe, waache wajionee mwenyewe. Na ndicho alichofanya Ranieri. Ulimwengu ulipata mshtuko wa ghafla baada ya kile ambacho kilikuwa kitarajiwi kabisa kutokea. Wapo waliosema kuwa ni rahisi kwa mwanamitindo Kim Kardashian kuwa waziri mkuu wa Uingereza kuliko Leicester City kuchukua ubingwa. Wapo wanaokuangalia leo wanasema hata iweje hufiki kokote, huwezi kufanikiwa, yani haiwezekani. Unachotakiwa kujua ni kuwa chochote wanachosema ni maoni yao tu. Nguvu na uamuzi wa mwisho uko mikononi mwako. Amini unaweza, amini unaweza kubadilisha historia yako, amini unaweza kufanikiwa kiwango ambacho hakuna anayetarajia. Usiache kuamini katika malengo yako. See you at the top.